Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you are watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. So welcome to DOREEN SHOW. Mambo video ya leo si kama ya kawaida. Analysis ya leo ni tofauti kidogo. Mi mwenyewe ni mgonjwa. Kuna homa imenilemea. Hiyo homa ni kali, unasikia ni kama ni malaria. Mnaona hata venye macho zangu zinakaa. So guys, kabla hatujaendelea tunaongelea historia ya nani? Expozinga. Kuna hii clip, kuna hii video ilitrend, nilisikia kulia. Kabla sijawekea that video, hata siku imagine huyo ni Expozinga angelia hivyo. Expozinga alilia kama mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Ya matanga. Mamake aliweza kufariki na mmeona, na leo ndio mazishi. Na mi kabla sijawekea hii video naweza sema hivi. Unajua, unasikianga tu fulani ameweza kufariki akazikwa, mwingine amefariki akazikwa. Huonangi uzito, wewe tu kama mtu tu kawaida huonangi uzito wowote. Wewe unaonanga tu ni jambo la kawaida. Sasa matanga ikifika kwenu unasikianga like we, kwani inakuanga na uzito hivyo? Inakuwa hii kitu inakuanga serious hivi. So matanga na mama ambaye yuko na mimba sio ni tofauti. Maana ukiwa na mimba pia mtu anapitia challenges, alafu sasa ikifika kwenda kuzaa. Unajua ukiona mwanamke ako na mimba unatoka ametoka asubuhi ati alienda kujifungua. Kesho yake unamuona amerudi na ako na mtoto na anatembea, uko like ah, kumbe kuzaa si ngumu, inakuanga tu rahisi hivyo. Si amekuwa na mimba, ona ashaenda kuzaa amerudi na anatembea. We, that thing is hell. Kama hujaingia labor room, that thing is hell. In fact unaambianga watu simuniue mnizike huku nisiaionekana. Hmm? Mnitafutie shimo niingie nisiwahi toka. So it's like kama matanga pia. Matanga wakati naanguka kwenu ndio unajua hii kitu kumbe inakuanga hivi. Naonanga tu kwa jirani ama kwa watu wengine wamefiwa, wamezikwa, hiyo story imeisha. Mwingine anakufa, anazikwa, hiyo story inaisha. But in this thing nimeangalia Expozinga mpaka nikamhurumia. Guys, before tuendelee, naomba niweze kuwekea that clip. Mimi kama blogger niliwaambia nitakuwa nawaletea video right on time bila kuchelewa, hata kama nilichelewa ni kidogo tu. So naomba tuweze kutazama hii video kidogo.
Mama Anje.
Just keep bring. Just bring. Just keep pushing it, keep pushing it. Ijafika mwisho.
Mama.
Tuzunguke, tuzunguke. Afesi huko. Pastor unasema aje? Azungusha. Ah, moja. Zunguka. Inua, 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 inua. Inua tu sanduku.
Sawa, thank you.
Inua, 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 inua. Inua. Ah, linganisha kwa nini? Weka straight. Songesha huku. Songesha huku. Hapo sawa, hapo sawa.
Jikaze babangu, jikaze, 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 jikaze baba, jikaze. Mwachilie aende akule uzima wa milele.
Simjui, sijaimuona, sijaiona mamangu. Mama.
Mwachilie baba, mwachilie.
Inyuma ne hiyo, inyuma ne no nyakusa.
Heri baba.
Inyuma.
Guys, huyu ni Expozinga analia, mamake ameenda hivyo. And the funny thing ni hakuwahi muona, alikuwa amemuona tu once, so alikuwa amkaribishe kwa boma. Alafu ameenda hivyo. Nakwambia machozi amelia yote. Alafu sasa kuna watu na akili zao timamu. Kuna tu watu wakubwa wamekomaa akili. Na waona kule comment section mnang'ang'ana kabisa. Pambaneni, pambaneni pia hiyo acting ifike kwenu. Na some bloggers, Mungu akiwezekana, mnadhani hii kitu ni jokes. Kukuwa na mazishi, mtu kufiwa, mamake kufa. Mnadhani ni jokes? Ikiwezekana Mungu awabariki huu mwaka, ikiwezekana mara mbili ama mara tatu, na atende kwa haraka hiyo acting ifike kwenu. Unajua hata kama mtu ni mbaya aje, ustahili kumock death. Kama imefika imefika, mwambie pole. Sasa wewe na ikianguka kwenu, ikifika kwenu utasikia aje? Niliwaambia matanga inakaa vizuri ikiwa kwa jirani, ikiwa karibu na kule uliko, inakaa vizuri, unaiona ikiwa sherehe. Ikifika kwenu you'll never like it. Kuna watu wanapambana na akili zao, Mungu awasamee. Hata si binadamu anafaa kuwasamee, Mungu awasamee tu sana, cause you're doing a very bad thing. Ikifika ni wakati wa kulia, wacheni watu walie. Ikifika ni wakati wa kuomboleza, wacha iwe wakati wa kuomboleza. Ikifika ni mambo ya jokes, wacha ikuwe jokes. Sasa mnaleta jokes penye hapafai. Then the funny thing, huu mama hata mambo na social media hajui. She is innocent. Mambo na media yeye hajui. Mnapiga mpaka mkufi.
Mnavuruga mpaka mkufi. You people, are you out of your senses? Mnavuruga mpaka mkufi. You mocking death. Then unasikia mama alipigwa akakufa. What if your spirit ikuvamie? Juu wako kufa kifo chake. Alilazimishwa. What if akuvamie kwa ndoto? Cause unaongea vibaya. Nimejaribu mpaka kuexplainia watu wengine lakini hawashikanishi. Akili mzito kama ugali. Kichwa yenu ni mbaya sana. You doing very bad. Mungu awabariki pia nyinyi. Hiyo acting tunangoja na tunakuja huko pia. Hiyo ma acting ikifika kwenu pia mimi nitakuja. I will come. Guys, can you be serious? Wacheni mchezo please, wacheni mchezo. Tumesema kama ni mambo ingine fans, wacha niseme fans. Ikifika ni mambo ingine, nyinyi vuruganeni, bloggers vuruganeni, ongeni venye mnataka. Lakini ikifika kwa matanga, respect the dead, then watch your mouth. You never know about tomorrow. Anyway, mimi sina mambo ingine na nilikuwa nashangaa sana na watu wengine. Nashangaa mpaka mazishi imewekwa live. Mazishi imewekwa live, mnaona kila kitu inafanyika. Lakini you still there nyoko nyoko nyoko. Watu wakubwa, kuna watu wananifanya nasikia vibaya sana. But anyway, ni hali ya maisha. Kila unaomba utapata. Kila unachekelea pia Mungu atakubariki nacho. Hiyo unasikianga usiwahi chekelea mwenzako wakati ako kwa shida. You never know what if hiyo shida ikukujie na Mungu akubless mara mbili, ikuje mara double. Sina ubaya. Mkuwe na siku njema na mshinde salama. Bye bye.